Mungu akiwa na kusudi na wewe hahitaji darasa lingine, hahitaji shule nyingine, hahitaji degree nyingine. Anakuhitaji wewe vile vile ulivyo, akutumie, kwa sababu kwenye maisha ya kila mtu kusudi la Mungu lazima litasimama. Haijalishi wamekupeleka mbali kiasi gani, haijalishi wamekushambulia kiasi gani, kusudi la Mungu lililoko ndani yako, haijalishi unapitia nini sasa hivi, haijalishi ni mgonjwa kiasi gani, cha msingi ni lazima ujue, endapo mimi ninalo kusudi la Mungu ambalo nina hakika kila mtu analo. Kama usingekuwa na kusudi la Mungu usingekuwepo hapa jioni ya leo, kwa sababu Mungu huwa hana tabia ya kupotezea watu muda, na yeye mwenyewe huwezi kumpotezea muda. Ndiyo maana Yesu alipoona ya kwamba kuna mtu wakati wa shauri la Mungu juu ya maisha yake unakaribia kutimia, na mtu huyo yuko ng'ambo ya bahari, yuko upande wa pili wa ziwa, akawaambia wanafunzi wake, haya na tuvuke mpaka ng'ambo. Anakwenda kufata nini ng'ambo? Hakuwaambia mwanzoni, hakuwaambia kama watapata dhoruba, hawakuambia kama upepo utavuma, lakini akawaambia na tuvuke mpaka ng'ambo. Biblia inasema walipofika ng'ambo ya Wagerasi, huyu aliyekusudiwa automatically akatoka mlimani kuja kukutana na Yesu. Huyu aliyekusudiwa automatically akatoka makaburini aje akutane na Yesu ufukweni. Na alipomwona Yesu, pepo wanakuwa wanajuana naye, akawaambia, ewe pepo mchafu mtoke. Hao watu pepo hao wakaanza kulia, wanaanza kumuuliza, tuna nini nawe Yesu wa Nazareti? Je, umekuja kututesa kabla ya wakati wetu? Kumbe hata pepo, hata wachawi, hata waganga, hata wale wanaokufuatilia maisha yako wanajua ya kwamba jambo lao hilo ni la muda mfupi tu, ni la muda tu. Wakati wao unakwenda kufika, wakati wao ukitimia, watakuacha uende zako. Kama umekaa na mtu jirani, mwambie taabu yako ni ya muda tu. Hata ulimwengu wa roho wanajua, hata mashetani yaliyotumwa yanajua, hata wachawi waliotengeneza ule uchawi na majini yao na kafara zao wanajijua ya kwamba jambo lao haliwezi kusimama, ni jambo la muda tu. Ndio maana pepo hao wakasema, je, umekuja kututesa kabla ya wakati wetu? Wakati wenu wa kufunga virago muondoke umefika. Wakati wa kumwacha binti huyo umefika. Wakati wa kumwacha mwanamke huyo umefika. Wakati wa kuacha mtoto huyo, wakati wa kuachia watoto wangu umefika. Wakati wa kuachia fedha yangu umefika. Wakati wa kuachia biashara yangu umefika. Wakati wa kuachia nyumba yangu umefika. Wakati wa kuachia huduma yangu umefika. Wakati ukifika, Yesu anavuka mpaka ng'ambo. Jioni ya leo Yesu yuko mahali hapa, amevuka mpaka ng'ambo kwa ajili ya kukutana na wewe, kwa ajili ya kukutana na watesi wako. Na mimi ninawatangazia watesi, wakati wenu umekwisha. Haleluya.